Athumani Makofi yuko hai, mzimu yupo kikangoni. Mbona kama nimeingia cha kike mimi mtu moto? Maonyesho ya Sabasaba.
Malizia kabisa hapo maonyesho ya Sabasaba ya Kinyang'indo. Mtu moto, mzee mafuta mlenda kiasi gani wewe? Nakumbuka vizuri ulitufanya mateka na kutulazimisha tuungane na mzee Bungubungu. Leo umejileta mwenyewe kwenye hekalu la makofi. Asitoke Athumani Makofi, asitoke huyo babu. Mtu moto, ngedele mkalia dole, laana sumaka, kanga rubeta na omaliwe, wajileta mwenyewe kwenye hekalu la makofi. Sasa leo nasemaje? Hapa hutoki, hutoki. Umesahau nilichokufanya na kugeuza ngedere wewe. Twakuimbia wimbo wa udhalilishaji. Mtu moto huyo, huyo mtu moto Aisha Ngedele, leo ajileta tena kwenye njia zangu. Mi nikajua labda umeondoka pale kilingeni kwa mzee Bungubungu, umekimbia huu moto, kumbe bado wautaka. Umeumisi eh? Wautaka huu moto eh? Sasa leo hapa utoki. Hapana, kwani hapa ni wapi? Nimeingia cha kike kwa kweli. Nahisi kama nimekosea njia. Mimi nilikuwa naelekea kwenye duka la dawa, niende nikanunue dawa ya utapiamlo. Ndugu yetu mzee Mdoe huko hali ni tete. Sasa nilikuwa naenda kwenye duka la dawa na shangaa nipo kwenye hekalu la makofi. Baba Athumani Makofi, mimi naomba niondoke, nimekosea njia tu. Hapana, huyu alikuja kuleta fujo. Hata sura yake inaonyesha kabisa alikuja kuleta fujo, na nafikiri alijua kwamba Athumani Makofi hayupo, amefariki. Sasa amekutana nalo, asitoke huyo, ameyavagaa mwenyewe.
Hapana, mimi sikuja kuleta fujo. Jamani, mnanionea. Hebu niangalieni wenyewe usoni. Hii sura yangu mimi mtu moto ni sura ya kuleta fujo hii? Si sura ya kuimba mapambio kabisa hii. Mimi nilileta vidonge vya utapiamlo. Eti nilileta vidonge vya utapiamlo. Nilikuwa natafuta duka la dawa, nimekosea njia.
Mtu moto, sio kwamba umekuja kunisaidia mimi hapa ndugu yako. Nisaidie tuondoke wote ndugu yangu, hapa hapafai.
Acha shobo wewe, sikujui. Kwanza wewe ni nani? Mimi sina undugu na mizimu. Unataka kuniingiza kwenye matatizo? Wewe unaona kabisa hii kona sio. Eti nimekuja kukusaidia. Mimi sina msaada wowote, naenda zangu nyumbani.
Allah! Allah! Allah!
Ameondoka bila kupata kashikashi yoyote. Sasa mbona tumemwacha ameondoka kiurahisi hivi? Amekosa cha kwenda kusimulia yule.
Ha, hizi ni jalau kwa kweli. Hata mimi nimeona hapa tumefanya umaandaji. Haiwezekani mtu ajiingize mwenyewe kwenye hekalu la makofi, halafu ni adui yetu kutoka kwenye kilinge cha mzee Bungubungu, tumuache aondoke hivi hivi bila tukio lolote. Amekosha cha kushimulia kweli, haiwezekani. Sasa mimi namfuata huko huko kwenye kilinge cha mzee Bungubungu.
We Shemtoi, tuna kikao mimi na wewe, hamna kuondoka, umesahau? Na kuuliza unajisahaulisha? Kwanza wewe lini umfate mtu kwenye kilinge cha mzee Bungubungu? Maandazi mmoja muoga wewe. Unanikimbia wewe. Wewe utakuwa unanikimbia mimi bwana. Huna uwezo wowote wa kwenda kumfata mtu kilingeni. Ah, wewe unanikimbia, hakuna kutoka hapa.
Kikao cha kimafia hicho mimi shitaki. Naenda zangu kwenye kilinge cha mzee Bungubungu nikapambane na mtu moto.
Allah! Allah! Allah!
Safi sana Bimlole, umefanya kazi yako kwa wakati na kwa muda mfupi sana. Hivi ndio inavyotakiwa. Sasa tunaendelea na shughuli ama tunamsubiri mtu moto? Mimi naona tungeendelea tu kumsaidia ndugu yetu mzee Mdoe, kwa sababu kama mnavyojua kule kwenye hekalu la makofi kuna changamoto nyingi. Tunaweza tukamsubiri mtu ambaye hatarudi leo wala kesho. Tuendelee kumsaidia ndugu yetu, akirudi hapa atakuta tayari mzee Mdoe amerudi kwenye hali yake ya kawaida, na tutaendelea na mambo mengine.
Tawile, basi tutaendelea. Bikachala, nakupa jukumu la kumwaga damu. Wakati huo huo, Bimlole, nakupa jukumu la kuleta wimbo wa kuchangamsha kilinge.
Mdoe, e Mdoe,
Mdoe kadivanga Mdoe,
Mdoe, e Mdoe,
Mdoe kadivanga Mdoe,
Mdoe, e Mdoe, Mdoe kadivanga Mdoe.
Hapa ni wapi? Ni katika kilinge cha mzee Bungubungu. Ina maana mimi nilikuwa sina akili timamu, sijitambui. Ah, we Kitundu we, utalipa haya maumivu. Tulia mzee Mdoe, mara kadhaa tulikuwa tunakuonya hapa kwamba usijiingize kwenye matatizo, usiende kwenye hekalu la makofi kichwa kichwa, lakini hukutaka kutusikiliza, ukajifanya wewe unabwika sana. Bwika bwika ndio limepelekea hayo matatizo. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, sisi tumekusaidia na bado tupo vitani. Bado tupo vitani? Vita gani hiyo?
Manyuzi, hili li mzee Mdoe bado bwabwa eh? Akili haijarudi vizuri. Yaani unauliza kabisa kwamba tuna vita gani? Sisi wachawi tuna vita na mabwanyenye kwenye hekalu la makofi. Usiulize ujinga huo.
Safi sana mtu moto, umejitahidi kurudi kwa wakati. Na mimi nikupongeze sana mtu moto, umeifanya kazi yako kwa wakati. Tupe ripoti za huko. Niwape ripoti za huko? Ripoti gani?
Manyuzi, acha ujinga mtu moto. Ripoti za bibi yako mza baba yako. Kwani sisi tulikutuma wapi? Tulikwambia uende kwenye hekalu la makofi ukafanye uchunguzi. Wale viburuzi wa kina Kitundu wapo hawapo? Wanajiandaa na nini? Sasa hivi unatuuliza ripoti gani?
Mlinituma niende nikafanye uchunguzi kwenye hekalu la makofi, ndiyo nakumbuka. Ripoti ni kwamba kule hekaluni kuna sherehe ya harusi. Kuna sherehe ya harusi? Ni nani anaoa? Kwani nimesema kuna sherehe ya harusi?
Allah! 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 Mtu moto, acha utani. Usijifanye umezibuka akili. Usijifanye umezibuka akili mtu moto. Tunazisikiliza hizo taarifa, ni muhimu sana kwenye kilinge. Tunataka kujua hekaluni ni kuna kitu gani kinaendelea. Usiongee ujinga wewe. Yaani mimi bora nikae kimya. Na hasira zangu hizi nitamtukana marohani huyu mchambia nondo.
Mtu moto, acha ujinga. Mimi hapa Simba Dume, kaka yako mkuu, na kuuliza ni kitu gani kinaendelea huko kwenye hekalu la makofi? Mna kifua? Nawauliza, mna kifua?
Swali gani la kijinga wewe unatuuliza?
Mimi nataka niwaambie mambo makubwa ambayo yanaweza kuwashitua moyo. Mambo yenyewe ni kwamba uchunguzi niliofanya mimi ni wa kimafia. Hapa hata siamini kama nimerudi salama kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Ukweli ni kwamba mzimu nimemkuta anakamuliwa nyunga live bila chenga.
Unasemaje wewe?
Na Athumani Makofi yuko hai.